Taarifa kutoka nchini Marekani, tuwafahamu uchaguzi mkuu umeweza kumalizika katika taifa hilo na rais ambaye ameweza kushinda katika kinyang'anyiro cha urais ameweza kutangazwa, ambapo ni bwana Joe Biden ambaye ameweza kumpindua mpinzani wake Donald Trump ambaye amekuwa rais katika taifa hilo kwa takriban miaka 5 na amekuwa rais ambaye anaingia katika orodha ya miongoni mwa marais ambao wameongoza kwa awamu moja na kutokuchaguliwa tena. Sasa taarifa ambayo niko nayo kutoka huko, viongozi mbalimbali kutoka katika bara la Afrika wameonekana kumpongeza bwana Joe Biden baada ya kuweza kushinda kinyang'anyiro hicho cha urais. Viongozi kutoka katika nchi tofauti tofauti za Afrika wamekuwa wakimpongeza rais mteule wa Marekani na makamu rais mteule Kamala Harris kufuatia ushindi huo wao wa uchaguzi mkuu. Rais kutoka katika taifa la Nigeria amesema anatoa wito kwa bwana Biden kutumia tajriba yake kubwa kukabiliana na athari mbaya ya siasa ya utaifa katika masuala ya ulimwengu. Ameweza kusema hivyo kiongozi wa Nigeria. Rais wa Uganda Yoweri Museveni alitumai mkataba wa kibiashara utakaozipatia nchi za Afrika fursa ya kufikia soko la Marekani bila kutozwa kodi utatiwa saini upya. Bi Harris alitajwa na rais wa Kenya kama trailblazer, ameandikisha historia kama mwanamke wa kwanza Mwafrika wa kwanza na Marekani mweusi kuwa makamu wa rais wa Marekani. Baadhi ya viongozi wa bara la Afrika wamemzungumzia rekodi ya bwana Biden na kukariri jinsi wanavyotazamia kufanya kazi na yeye. Biden mwenye umri wa miaka 77 alichaguliwa mara ya kwanza katika bunge la Seneti la Marekani mwaka 1972 na kuhudumu kama makamu wa rais wa Barack Obama kwa miaka 8. Muhammadu Buhari, rais wa nchi ya Afrika iliyo na watu wengi zaidi na uchumi mkubwa huko Nigeria, amesema ushindi wa bwana Biden umekuja wakati wa ulimwengu unakabiliwa na misukosuko mingi. Ameweza kutwiti kupitia ukurasa wake wa Twitter. Kuchaguliwa kwake ni ishara kwamba demokrasia ndiyo mfumo mzuri zaidi wa serikali kwa sababu unapatia watu nafasi ya kubadilisha serikali kwa njia ya amani, amesema hivyo Mr. Buhari Saidi. Rais Trump bado hajakubali kushindwa na hajawahi kuzungumza hadharani tangu aliposhindwa. Kuheshimu uamuzi wa watu ndio sababu iliyofanya demokrasia kusaidia kuwa mfumo mzuri wa utawala licha ya mapungufu kutoka katika kigezo kimoja hadi kingine na kutoka jamii moja hadi nyingine. Kiongozi huyo wa Nigeria ameweza kusema hivyo. Pia ameongeza kuwa Nigeria inatazamia kuwa na ushirikiano na Marekani duniani na badala yake kutoa wito kwa bwana Biden kuanzisha ushirikiano mzuri na Afrika kwa kuzingatia maslahi ya Afrika na mahitaji yake. Rais wa zamani wa Nigeria Olusegun Obasanjo ametoa wito na kuzungumzia fahari ya Afrika kumwona Bi Harris alizaliwa na mama Mhindi na baba Mjamaika. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amesema ushindi wa bwana Biden ulikuwa ishara ya Marekani kuamini uongozi wa makamu wa rais wa zamani. Rais mteule Joe Biden, rafiki wa nchi ya Kenya ambaye ashawahi kuwatembelea na kusaidia kuimarisha ushirikiano madhubuti kati ya Kenya na Marekani. Katika taarifa ya Rais Kenyatta ameweza kusema hivyo. Amesema ushindi wake unatoa fursa ya kuimarisha zaidi ushirikiano kati ya nchi hizo mbili kwa ustawi wa watu wa nchi hizo mbili. Amesema Bi Harris atakuwa kielelezo chema na atasaidia kuwapa motisha mamilioni ya wasichana wadogo kote duniani kufikia ndoto yao ya kupata ufanisi maishani. Bwana Kenyatta pia amemshukuru Bwana Trump kwa utawala wake na kusema wanamtakia kila la heri anapojiandaa kuondoka madarakani kama rais wa Marekani. Kiongozi wa Uganda Yoweri Museveni ametumia risala za heri njema Bwana Biden na salamu kutoka kwa Waganda kumkumbusha ushirikiano wa karibu wa nchi yake na Marekani. Marekani na jamii yake watu weusi takriban milioni 47.4 pamoja na idadi kubwa ya waumini wa Kristo inawaunganisha kwa njia ya imani, hali ambayo kwa uhalisia ni maisha ya Waganda na Waafrika kwa jumla. Rais Museveni aliweza kutwiti hivyo katika ukurasa wake wa Twitter. Marais wa zamani wa Marekani walitumia ushirikiano uliopo kwa kuweka sheria ya ukuaji wa kuboresha nafasi ya kibiashara na wanapongeza sera hiyo na kutumai kuwa Biden atahudumisha. AGOA ni sheria ya kwanza ya biashara ya Marekani iliyobuniwa kuimarisha biashara na uwekezaji kati ya Marekani na Afrika na uwekezaji kwa kutoa nafasi kwa nchi za Afrika kufikia masoko 6500 ya uuzaji bidhaa nchi za nje. Mswada huo uliidhinishwa na Rais Bill Clinton mwaka 2000 na kuimarishwa zaidi na warithi wake George W. Bush na Bwana Obama. Mkataba huo unamalizika mwaka 2025 na ikiwa hautawekwa saini upya huenda ukawa na athari kwa nchi ndogo na maskini. Halikadhalika, rais wa Namibia amesema nchi ambayo ilinyakua uhuru wake mwaka 1990 kutoka kwa utawala wa wazungu wachache walioongoza Afrika Kusini baada ya vita vya miaka 25, amemshukuru Bwana Biden kwa msaada wake wakati huo. Wakati wa harakati za kupigania uhuru, wamesema walimfahamu kama seneta aliyepinga ubaguzi wa rangi Afrika Kusini na eneo lote hilo.
Amesema hivyo Rais Hage Geingob alituma ujumbe wake wa Twitter katika ukurasa wake wa Twitter. Amesema anatazamia kufanya kazi na Joe Biden kwa lengo la kuimarisha ushirikiano wa kibiashara ili kutoa mazingira huru duniani. Huko Liberia, George Weah, rais wa Liberia, moja ya nchi tatu zilizoathiriwa zaidi na mlipuko wa ugonjwa wa Ebola Afrika Magharibi mwaka 2014 hadi 16, ameangazia janga la corona alipokuwa akimtumia risala za heri njema Bwana Biden. Amesema anachukua uongozi wa Marekani wakati nchi hiyo inakabiliwa na changamoto kubwa ya kiafya, hali ambayo pia imeshuhudiwa kote duniani, na anatoa wito kwa Marekani wote kusonga mbele kwa pamoja kwa amani. Ameweza kutwiti katika ukurasa wake wa Twitter hivyo. Amesema kama washirika kwa muda mrefu kwa Marekani, Liberia iko tayari kufufua na kuimarisha uhusiano wao wa biashara ya kihistoria. Hizo ni pongezi kutoka kwa rais wa Liberia, George Weah. Huko nchini Misri nako, Rais Abdel Fattah al-Sisi, mshirika wa karibu wa Bwana Trump, ambaye ameunga mkono Misri katika mzozo wa ujenzi wa bwawa la mto Nile unaofanywa na Ethiopia, amesema anatazamia kuwa na uhusiano kati ya nchi hizo mbili utaendelezwa na Bwana Biden. Rais huyo amesisitiza umuhimu wa kuchukua hatua ya pamoja ili kuimarisha uhusiano wa kibiashara kati ya Misri na Marekani kwa maslahi ya nchi mbili rafiki na watu wake. Shirika la habari la Reuters limnukuu msemaji wake akisema rais wa Zimbabwe, ambaye nchi yake imekuwa katika uhusiano wenye mvutano na Marekani kuhusiana na rekodi yake ya haki za binadamu, hakuchelea kumpongeza rais mteule. Baadhi ya watu na wafanyabiashara wa Zimbabwe wamewekewa vikwazo ambavyo vimekuwa vikidumishwa kwa miaka 20 iliyopita. Zimbabwe inamtakia kila la heri katika uongozi wa watu wa Marekani na anatazamia kufanya kazi na yeye kuongeza ushirikiano kati ya nchi hizo mbili. Ameweza kusema hivyo Rais Emmerson Mnangagwa kupitia ukurasa wake wa Twitter. Katika taifa la Ghana, Rais wa Ghana Nana Akufo-Addo ameeleza ushindi wa Bwana Biden ni uamuzi mzuri na kumpongeza Bi Harris kwa kuandikisha historia. Amesema ni matumaini yake kwamba hatamu ya urais mteule Biden uongozini italeta umoja, amani, maendeleo na ustawi kwa Marekani wote. Aliweza kuandika katika Twitter yake. Amesema na matumaini kwamba uongozi wake utaimarisha uhusiano ambao umekuwepo kwa miaka mingi kati ya Ghana na Marekani. Viongozi wengine walituma ujumbe wao wa pongezi siku ya Jumamosi baada ya matokeo ya uchaguzi kutangazwa. Waziri Mkuu wa Ethiopia Abiy Ahmed, Rais wa Nigeria President Issoufou Mahamadou, Rais wa Senegal Macky Sall, Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa na Rais wa Somalia Mohamed Abdul Mohamed maarufu kama Farmajo walikuwa miongoni mwa wale walioandika ujumbe katika mtandao wa Twitter wakisema wanatazamia kufanya kazi na Bwana Biden. Hiyo ni taarifa kutoka huko nchini Marekani kuhusiana na taarifa ya viongozi mbalimbali kuweza kumpongeza rais mteule katika taifa la Marekani Bwana Joe Biden. Kila laheri Bwana Biden katika uongozi wako huko katika taifa la Marekani, na kila laheri Bi Harris ambaye umechaguliwa kuwa makamu wa rais katika taifa hilo la Marekani na umeandika historia kubwa kuweza kuwa makamu wa kwanza wa rais mwanamke katika taifa hilo la Marekani, sana Tanzania ambapo ni Samia Suluhu Hassan chini ya Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli. Asante, endelea kuwa karibu nasi. Mimi Emmanuel Chazi. Tufuatie kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa maana Facebook, Twitter pamoja na Instagram @UhondoTV, lakini kwa taarifa nyingine zaidi hapa YouTube tupo pamoja na wewe kuhakikisha kwamba tunakujuza kwa uzuri zaidi. Hadi wakati mwingine kwa taarifa nyingine zaidi ambazo zitakuwa zimejiri kutoka katika pande tofauti tofauti.